Hifadhi ya eneo la Ngorongoro ni eneo nyeti sana katika ikolojia ya Tanzania, lakini ni sehemu pia ya kipekee ambayo ina vivutio vingi vilivyosheheni katika eneo moja. Nikisema vivutio vingi vilivyosheheni, hii inajumuisha kasoko ya Ngorongoro, yani Ngorongoro Crater, lakini pia kuna Empakai Crater, tuna Olmoti Crater. Kreta hizi tatu zina umuhimu wa kipekee lakini kila moja ina mvuto wake. Ukizungumzia kasoko ya Ngorongoro, unazungumzia mjumuisho wa wanyamapori wa takribani 25,000 ambao wamekaa katika eneo moja. Lakini vile vile ndani ya kasoko utaweza kuona ndege mbalimbali pamoja na mimea ambayo inapatikana katika eneo ile. Lakini vile vile tuna msitu wa kipekee kabisa, msitu wa Lerai, ambao msitu ambao unaovutia wanyama mbalimbali, lakini pia na viumbe vingine vidogo vidogo. Ndani pia ya eneo lile kuna mlima wa tatu kwa urefu nchini Tanzania unajulikana kama Lol Marasin, ambao unatumika kwa watalii wa ndani na nje kuja kufanya mazoezi ya kujipima, lakini vile vile kufanya utalii wa picha. Katika eneo pia la Ngorongoro kuna eneo la Olduvai Gorge, yani bonde la Olduvai ambalo lina historia takriban miaka milioni 3.6 ambayo ilionyesha mazalia ya binadamu ambao tafiti mbalimbali zimethibitisha kwamba eneo lile ni eneo muhimu katika mjumuisho wa wanadamu au zamadamu. Lakini pia kuna maeneo ambayo yana nyayo za mwanadamu ambayo inaitwa Laetoli. Kwa hiyo ukizungumzia Ngorongoro, pia tunafahamu ni sehemu ambayo ina mchanganyiko kati ya wanadamu na wanyama. Ni sehemu pekee Tanzania ambayo imehifadhiwa katika mtindo huo. Lakini kwa ukubwa kabisa Ngorongoro ina hadhi tatu za UNESCO. Kwa hiyo tunapoizungumzia Ngorongoro tunaizungumzia kwa ukubwa huo na mengine mengi ambayo mtu anaweza kwenda na kujionea mandhari pia ya msitu wa nyanda za juu kaskazini ambao ndio chanzo cha maji ya miji ambayo inapakana na hifadhi. Eneo lile ni eneo muhimu sana kwa historia, lakini pia ule muingiliano kati ya wanyama na wanyamapori na binadamu unapelekea kupeleka msukumo kwa jamii ya Tanzania, lakini pia kimataifa kwenda pale kwa wingi kuja kuona, lakini pia kufanya tafiti mbalimbali ambazo zinatumika katika nyanja za kimataifa, na hizo ndizo zinazotupa sifa sisi kama eneo la hifadhi ya Ngorongoro kushinda tuzo mbalimbali za kitaifa na za kimataifa. Tukikumbuka kwamba Tanzania na dunia tulikumbwa na ugonjwa wa COVID-19, na kwa sababu ya uongozi imara wa viongozi wetu tuliweza sisi sasa kubaki katika soko, kutembelea maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Na sasa tunaona mwitikio kwa wananchi wa Tanzania umekuwa ni mkubwa sana, na kazi hii tunaifanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wanajihusisha na masuala ya utalii. Kwa hiyo kama kipindi hiki cha Sabasaba tumeandaa ziara kwa kushirikiana na kampuni ya Smile. Kama hapa tunapozungumza tayari watalii wameshaenda kuwaona vivutio vinavyopatikana ndani ya eneo la hifadhi, na hii inatupa sasa sisi ari zaidi na mwamko zaidi wa kufanya kazi zetu kwa kuhakikisha tunaboresha miundombinu kuanzia namna ya kufanya malipo, lakini namna ya kuboresha yale maeneo ambayo watalii wakifika wanaenda kutembelea. Kwa mfano kama ukienda sasa hivi kwenye zile picnic sites utaona kuna maboresho ambayo yamefanyika na yanaendelea kufanyika. Hii yote ni kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa na Mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro ni huduma bora na salama kwa wananchi au watalii wanaoenda kutembelea hifadhi. Mifumo ikiwa mizuri, maana yake hakutokuwa kuna changamoto kubwa ambazo mtu anaweza akasema mimi sitoenda tena Ngorongoro. Kwa hiyo viongozi wa mamlaka, yani kwa management, wameona sasa ni wakati sahihi wa kuhakikisha kwamba mifumo ya malipo inaboreshwa ili sasa zile fedha badala ya kupotea zinaingia kwenye mfuko moja kwa moja, lakini na kuchangia pato la serikali, lakini pia kujipanga kwa sisi watumishi ambao tunawapokea wageni. Na sisi tumesema kwamba mgeni akifika pale asitumie zaidi ya dakika 5 kuhudumiwa. Hiyo maana yake ni kwamba tunataka experience ambayo sisi tunatamani mgeni aipate, anaipata kuanzia akiwa getini. Na hii imeonekana dhahiri na shahiri kwamba tumeweza na tunaendelea kuhakikisha kwamba tunajipanga. Sasa hivi timu zipo uwandani katika masuala mazima kwa eneo lile la usalama, watu wa usalama wapo. Eneo la kupokea wageni kwa ajili ya customer care wapo. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba sijui nisemeje, lakini ni kwamba tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa ni huduma bora na salama kwa watalii anapoingia, anapokuwa mpaka atakapotoka ndani ya hifadhi. Ngorongoro ina maeneo ya kihistoria, lakini hata kwenye maeneo ya shule wanafundishwa. Sisi kama mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro tunatumia fursa nzuri za kwenda katika maeneo yale kutoa elimu, si kwa wanafunzi tu ambao ni kuanzia ngazi ya awali mpaka vyuo, lakini pia hata taasisi za umma na zile ambazo si za umma. Tunakwenda tunawaelimisha kuhusu Ngorongoro, vivutio vinavyopatikana ndani ya eneo la hifadhi, lakini faida ambazo wao watazipata, kwa sababu historia tumeikuta, tuna sisi tunayo, tumerithishwa na sisi tunataka tuiwarithishe. Kama kauli mbiu ya maliasili na utalii inavyosema, tumerithishwa, tuwarithishe. Kwa hiyo tunatumia fursa hiyo kuhakikisha kwamba tunafika katika maeneo, katika vyuo, katika mashule ya sekondari lakini na msingi kutoa elimu. Lakini kubwa ambalo tunalifanya ni kuanzisha clubs katika maeneo hayo. Unapokuwa na club, maana yake wao wenyewe watakuwa mabalozi wazuri na ile kumbukumbu ambayo wanaipata haiwezi kufutika. Kwa hiyo tunatumia wasaha huo kuhakikisha kwamba tunawafikia vijana ambao ni taifa la kesho, ili kuhakikisha kwamba hiki ambacho tunacho na wenyewe tuwarithishe na waweze kuja kukitunza na kukitangaza katika nyanja mbalimbali za ndani na za kimataifa. Tumejipanga vizuri. Kama tunakumbuka Watanzania, mwaka jana tulikuwa tuna kitu kizuri sana cha Amboni Diko. Sasa kwa mwaka huu tuna Amboni Diko version 2. Tutakuja kivingine kwa ukubwa kabisa kuhakikisha kwamba ule utalii wa vyakula ambao Tanzania kama tunakumbuka pia tulikuwa wenyeji wa gastronomy tourism. Sisi tulianza, alafu ile ikaja. Hii ni chachu, hicho ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo Amboni Diko version 2 itakuja kwa ukubwa na kwa uzuri. Hii pia itakwenda kuinua utalii wa mapango ya Amboni. Wote tunafahamu Amboni ni sehemu maalum mahususi ya kipekee katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na Tanga ndio kuna mapango ya Amboni. Kwa hiyo kwa kuhakikisha kwamba tunakuja na version 2 ya Amboni Diko, na pia tu Watanzania wasipange kukosa, wakae kwenye vyombo mbalimbali vya habari, tutatangaza namna ya kuja na kuona ile Amboni Diko kwa ukubwa wake. Lakini vile vile kama tunakumbuka tulikuwa tuna kipindi cha sikukuu tulikuwa tuna kampeni yetu maalum ya Merry and Wild Ngorongoro Awaits na ilifanya vizuri sana. Ile kampeni tutaifanya pia Merry and Wild Ngorongoro Awaits version 2. Kwa mwaka huu ni waahidi tu wa Tanzania mambo mazuri zaidi yanakuja. Kwa hiyo tuendelee kuwa katika vyombo vya habari, tusikie, tutawafikia na tutawaambia ni namna gani mamlaka hifadhi ya eneo la Ngorongoro imejipanga kuhakikisha nyinyi wa Tanzania mnapata huduma, lakini mnapata taarifa ya vile ambavyo tunaenda kuvifanya kwa mwaka huu 2025-26 ili muweze sasa na nyinyi kufurahia mazuri na mema ya nchi yenu. Nawaalika wananchi wa Tanzania Kuja kutembelea banda la Wizara ya Maliasili na Utalii ambapo taasisi zake zote zipo pale zikionyesha vivutio mbalimbali, zikitoa elimu kuhusu masuala ya uhifadhi, na sisi Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro tupo tayari kukuhudumia, tupo tayari kukupa elimu kuhusu uhifadhi, kuhusu uwekezaji na kuhusu packages zetu mbalimbali ambazo tumeziandaa kwenye msimu huu wa maonyesho ya kibiashara ya 49 maarufu kama Sabasaba. Kwa hiyo karibuni sana, tunawakaribisha na tunasema Tanzania Shines 2025.